Hali ya taharuki inazidi kuendelea katika mji wa Tel Aviv nchini Israel baada ya makombora yaliyorushwa kutoka Iran kuweza kupenya kwenye baadhi ya maeneo katika jiji hilo, ambapo video mbalimbali ambazo zimekuwa zikionyesha makombora yakiwa angani kutua katika jiji la Tel Aviv zimeweza kuonyesha uhalisia ambao makombora hayo yameweza kutumwa kutoka Iran. Marekani imeweza kuisaidia Israel kuweza kuzuia baadhi ya makombora yasiweze kupenya katika anga la Israel baada ya kutumia meli za kivita iliyopo mashariki mwa mji huo ili kuweza kuzuia makombora ambayo yalikuwa yakitumwa na Iran. Marekani imesema kwamba iko tayari kuisaidia Israel kwenye kila jambo na kila hatua kufuatia mzozo huu ambao unaendelea katika pwani ya mashariki. Lakini vile vile baada ya makombora ambayo yalikuwa yametumwa na Iran kuweza kutumwa katika mji wa Tel Aviv, jeshi la Israel liliweza kutoa taarifa kwa wananchi wake kuweza kukaa maeneo sahihi ambayo yalikuwa ni salama kwa upande wao kuweza kukwepa makombora. Jeshi pia liliweza kutoa taarifa kwa kusema kwamba watakaa sehemu hiyo hadi pale ambapo taarifa kamili itaweza kutoka kuhusiana na mzozo huu ambao kwa sasa unazidi kushika kasi kila siku. Maelfu ya watu wamezidi kutaabika, hakuna shughuli ambayo inaendelea. Mji umejawa na taharuki mahali kote, huku jeshi la Iran likisema kwamba litazidi kufanya mashambulizi ili kuweza kulipiza shambulio ambalo lilifanywa na Israel wiki iliyopita kusababisha vifo vya zaidi ya watu 700 Lebanon, pamoja na kiongozi wa kundi la Hezbollah kuweza kufariki dunia. Picha mbalimbali zimeonyesha familia zikiwa katika maeneo ya kujikinga na makombora ambayo yalikuwa yakirushwa, na makombora hayo yalikuwa yakipitia katika bahari ya Mediterranean, mashariki mwa bahari hiyo, ili kuweza kupenya na kuingia katika mji wa Tel Aviv, mji mkuu wa nchi ya Israel. Israel imesema kwamba itajibu mapigo haraka iwezekanavyo, na Marekani ilionya juu ya uamuzi wa Iran kuweza kurusha makombora katika nchi ya Israel. Marekani ilisema kwamba wasithubutu kufanya hivyo. Sasa Iran ameweza kurusha makombora kusema kwamba yeye atajibu mapigo. Sasa bado usiku ni mkubwa na bado mapambano yakiwa yanaendelea baina ya nchi hizo. Marekani je, itaingilia kati vita hivyo au itaamua kutumia mgongo wa Israel kuweza kumsapoti ili kuweza kuendeleza vita hivyo? ZTV tutakuletea taarifa zote kuhusiana na mzozo huu wa pwani ya mashariki ambapo Israel, Lebanon pamoja na Iran wameingia kwenye mzozo wa muda mrefu sana kufuatia chimbuko lake na nchi ya Palestina. Sasa usiache kusubscribe channel yetu hapa hapa, tutakupatia taarifa zote muhimu kabisa. Lakini vile vile Sponsored Arts Tanzania, wao ni mabingwa kabisa wa kusaidia kwenye upande wa kubrand biashara yako. Wewe mfanyabiashara, basi watafute kupitia mtandao wa X, Instagram pamoja na TikTok.